Sheria namba 11 mwaka 2009 ambayo serikali imeifanyia maboresho mwaka 2022.
Ndio.
Sasa majukumu kule kwenye sheria yameorodheshwa kama 17 hivi, lakini tukiweka kwa maneno machache unaweza ukaweka kwenye makundi kama matatu hivi. Kundi la kwanza za kazi za bodi za aina hii, hizi bodi kwanza lazima nitangulize kutamka ziko 9 nchini za aina hii. Na hii ya bonde la Pangani ndio inayosimamia ukanda hii ya kaskazini. Sasa kazi zake bodi hizi kwa ujumla wake ni kwamba kazi ya kwanza ni kufanya tathmini ya maji, itambue kwenye eneo bonde husika kuna maji kiasi gani. Na hii ndio inawezesha kuifanya kazi yake ya pili ambayo ni kugawa sasa maji ambayo imeyatambua kuyagawa kwa watumiaji mbalimbali. Na hapa tunazungumzia watumiaji wa maji ambao wanachukua maji kutoka kwenye vyanzo vya maji moja kwa moja kwenye vyanzo vya maji. Lakini jukumu la tatu sasa ni kuratibu na kushirikiana na wadau katika kutunza hivyo vyanzo vya maji. Katika utekelezaji wa jukumu hili wadau ni wengi, na utakuta mara nyingine utakuta kuna kampeni za kupima, za kupanda miti, labda kuweka alama za mipaka, kuainisha maeneo ya zile beacons zile.
Zile beacons zile.
Hii yote inaingia katika eneo la kuhakikisha tunavitunza vinaendelea kuwepo. Lakini kuna kazi nyingine nyingi zinafanya nyuma ya pazia ambazo watu hawazioni. Kwa mfano taasisi hizi za bodi za maji ambazo ndio pekee zenye wataalamu na utaalamu wa kupima viwango vya maji vinavyopita katika au vinavyotoka kwenye vyanzo mbalimbali na kueleza juu ya wingi na ukubwa wake. Kwa mfano katika jukumu la namna hili, sisi kama bodi ya maji ya bonde la Pangani tuna watu tumewaweka kwenye maeneo mbalimbali tunaita wasoma vipimo, wako kwenye maeneo mbalimbali zaidi ya 80 tu kwa bodi ya Pangani zaidi tuna watu kama 87 hivi ambao kazi yao ni pamoja na kuchukua vipimo kwa mikoa yote mitatu.
Kwa mikoa mitatu mizima. Watu 87.
Yes. Au kazi yao kubwa ni kukusanya takwimu. Na sisi takwimu za mito na vyanzo. Kwa mfano kwenye maziwa au bwawa, unavyoona kama bwawa la Nyumba ya Mungu, tunatakiwa tuwe na takwimu za kila siku asubuhi na jioni. Mito imeendaje? Kwa hiyo kazi zile zinasaidiwa na wao. Lakini takwimu hizo wanazokusanya wataalamu wanaendelea. Baada ya hatua hiyo sasa tuna mainjinia ambao wanazichakata kutoa taarifa.
Okay.
Hizo takwimu zigeuke kuwa taarifa rasmi. Je, mto huu leo, mto Rau unapitisha maji kiasi gani? Wenzetu wa TANROADS wanapotaka kudesign daraja kwa mfano la mto Rau, watahitaji kujua takwimu za miaka 30 iliyopita. Hawawezi kupata mahala pengine zaidi ya bonde, ili waweze kudesign kitu ambacho hakitakuja kuzidiwa na yes.
Zaidi ya bonde. Okay. Kuleta madhara baadaye. Kuna tofauti gani kati ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira MUWASA na bodi ya maji bonde la Mto Pangani?
Nashukuru sana mtangazaji kwa swali hili chokozi ambalo litatusaidia kuelimisha wenzetu.
Ndio.
Na tunapata maswali ya namna hiyo mara nyingi hata tunapokuwa kwenye maeneo ya maonesho na kadhalika.
Ndio.
Wananchi wajue mamlaka za maji, bodi za maji ya mabonde na RUWASA au wakala wa usambazaji maji vijijini, hao wote wako chini ya Wizara ya Maji.
Okay.
Lakini bodi ya maji bonde ya Pangani au bodi za maji za mabonde maarufu zinaitwa wenye maji. Sisi ndio
Kwamba hao ndio wamiliki.
sisi ndio tunaomiliki maji. Kama unavyoenda Wizara ya Madini, kamishna wa madini ndio amepewa mamlaka hiyo. Kwenye ardhi kuna kamishna wa ardhi. Sasa yeye ndio mwenye kuyasemea, ndio mwenye authority.
Ndio mwenye authority.
Kwa hiyo sisi ndio wenye mamlaka ya kumwambia mamlaka, wewe ya maji Moshi kwa mfano, kwa Moshi unataka maji eneo X, maji hayo unayotaka kiasi gani? Je, tuna uwezo wa kukupatia? Kwa hiyo yeye, kwa mfano wenzetu wa mamlaka au wenzetu wa tunasema ile kundi la wasambazaji, wenzetu wa RUWASA wanapokuwa na utashi wa kutumia chanzo kupeleka huduma kwa wananchi, wanakuja kwetu kuleta maombi. Sisi tunaenda kufanya tathmini. Tukijiridhisha Tunaweza kuwapatia kiasi wanachokitaka bila kumwathiri mdau mwingine ambaye labda alishaanza kutumia rasilimali hiyo zamani, basi tunawapatia. Tukiona mahitaji yale yanaweza kumwathiri mdau mwingine, tuna hatua za kufanya. Kwa sera yetu ya maji, maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani ni kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo kila ikionekana kipaumbele cha kwanza kinakosa maji, lazima tutafute njia mbadala. Lakini hiyo ni baada ya kushindwa ya kuangalia baada ya kutathmini na kuona kwamba hilo linatakiwa mbadala. Lakini katika hali ya kawaida mtumiaji yoyote anayegusa chanzo, na vyanzo hapa tunamaanisha mito, maziwa, mabwawa na kadhalika. Lakini pia vyanzo hivi sio vigawa kwenye maeneo mawili makuu. Vyanzo maji juu ya ardhi na maji chini ya ardhi.
Okay.
Kwa maji chini ya ardhi tunayapata kwa kupitia visima. Kwa hiyo pia mtu yoyote anayechimba kisima, whether awe ni mtu binafsi, awe ni taasisi ya binafsi au serikali, wajibu wake ni kwanza ni kuomba kibali kutoka kwetu.
Ndio.
Akija katika ofisi zetu lakini pia tuna hata kwenye website yetu, hata pia tuna namba za simu za bure, zote hizi kuwasaidia wananchi kupata taarifa pale walipo. Anaweza tukamweleza hatua zipi za kuweza kupata ridhaa ya serikali ya kuchimba kisima kama anataka kupata maji ya chini ya ardhi.
Umezungumza vizuri. Mtaalam wa maji juu ya ardhi na mtaalamu wa maji chini ya ardhi.
Chini ya ardhi.
Kuna utofauti gani hapo?
Uko sahihi. Tuna kama tulivyosema, rasilimali maji zimegawanywa kwenye makundi hayo mawili. Maji juu ya ardhi na maji chini ya ardhi. Maji juu ya ardhi tunayaona. Kwa hiyo kuna utaalamu wa kuyasimamia mwenendo wake. Kwa mfano, ili kujua kiwango cha maji kinachopita mto Karanga, sio tu swala la kukisia. Katika wakati fulani kuna jambo la kufanya. Kuna hesabu za kitaalamu zinatakiwa zifanyike. Sasa tunao wataalamu ambao wamebobea kwenye eneo hilo tu la juu ya ardhi. Lakini wataalamu wetu wa maji chini ya ardhi pia wanafanya kazi mbalimbali zikiwemo za utafiti wa maji chini ya ardhi. Kwa sababu huko chini ya ardhi sio kwamba maji chini ya ardhi yapo tu. Kwa popote utakapochimba utayakuta tu. Kwa hiyo kuna utaalamu wa kutambua hapa maji yapo. Na ndio maana sisi hata anapokuja mtu anataka kuchimba kisima kwa mfano kwenye eneo lake nyumbani kwake, tutamuuliza umejuaje? Swali umejuaje linajibiwa na mtafiti.
Okay.
Sasa sisi pia miongoni mwa majukumu yetu pia kuwaratibu watafiti. Tunaratibu pia wale wanaofanya utafiti kwenye maeneo hayo, kwa sababu sisi tuna utaalamu wa kutafiti, lakini pia tumepewa jukumu la kuwaratibu wao. Kwa hiyo kabla mtu hajaridhiwa kwamba huyu anafaa kuitwa mtafiti kwenye maji chini ya ardhi, anapaswa kupata leseni ya Wizara ya Maji, lakini apate leseni bila sisi kuidhinisha kwamba kweli anafaa kama anafanya kazi kwenye maeneo yetu.
Okay.
Lakini vile vile kwa wanaochimba, kwa sababu mwananchi wa kawaida anaweza asijue tofauti ya mchimbaji wa madini na mchimbaji wa maji na kadhalika. Anaweza kudanganywa. Lakini sisi ndio jukumu letu hilo pia la kuwasimamia wachimbaji. Wachimbaji wenyewe wanajua kabla hajaja kuchimba popote, mfano kwenye bonde la Pangani, ni lazima awe amepata kibali changu. Nikijua leo fulani yuko mahala fulani anachimba na kisima ambacho kinatakiwa ukiwe na urefu wa kiasi fulani, na akimaliza ana wajibu wa kunipa mimi ripoti.
Anachimba kisima labda. Okay. Kwa kukupa taarifa.
Taarifa ile inakuwa ni haki ya mchimbiwaji kwanza mwenyewe mteja, lakini na mimi kopi ailete kwangu, aseme hapa nilichimba, nimechimba hapa mita 100, nimekuta mtiririko wa miamba huko huko hivi, kisima hiki nimekidesign kiko hivi, na ubora wa maji uko hivi, na wingi wake, uwezo wa kisima. Kwa sababu unapochimba kisima kwa mfano, sio wewe unapochimba unaweza ukawa na lengo la kupata maji lita zako 5,000, 10,000 kwa ajili ya matumizi, lakini ile kisima kikawa unaweza kutoa lita 50,000. Kwa mimi natamani pia kujua uwezo wa kisima.
Okay.
Kwa hiyo kwenye taarifa ya mchimbaji inakuwepo pia uwezo wa kisima hiko ni kiasi gani, alafu ndio taarifa hiyo sasa mimi inanipa Inanipa mamlaka ya kupatia wewe sasa kile unachokitaka kama mteja. Kati ya hizi lita 50,000 zipo hapa kwa saa, mimi nataka lita 3,000. Hiyo sasa ndio unapatia kwa kibali cha kutumia maji.
Okay.
Bana, mimi ni kupongeza sana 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 kwanza, mkurugenzi umezungumza vizuri sana, lakini kando na hilo pia niwapongeze kwa kutimiza miaka 32. Si kazi ndogo, ni kazi ambayo imekuwa na changamoto kubwa sana. Ukiangalia mikoa yetu, ukiangalia jiografia ya mikoa yetu pia imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kando na yote pia leo hii maksus kabisa tulikuwa tumewaalika nyie tuzungumze swala la uchimbaji wa visima ambalo hili tuliliacha kama kiporo na tulikuwa tunangojea siku ifike, lakini sisi tunataka tupate taarifa njema kwa wadau ambao wanatusikiliza, lakini na nyinyi pia kutoka kwenu. Utaratibu wa mtu kuchimba kisima uko vipi? Mbali na hayo ambayo umeyazungumza yote, sisi tunataka utaratibu wa mtu kuchimba kisima uko vipi?
Kwanza nitangulize kwa kusema sheria, serikali imeweka sheria hii na taratibu sio kwa ajili ya ukiritimba, lakini kwa ajili ya kusaidia na kuwezesha yale tunasema mwanzo matumizi endelevu. Maji ni rasilimali kama zilivyo rasilimali madini, kama zilivyo rasilimali ardhi. Ingeachwa holela, basi tungeweza kupata madhara makubwa badala ya faida zake, au tungetumia kwa muda mchache kuliko tunavyo,
au wenye nguvu wangetumia kuliko ambao hawana nguvu
kabisa. Kwa hiyo sheria zimewekwa kwanza, kila mtu ajue ni jambo rafiki ambalo limewekwa kwa ajili ya kutuwezesha sisi sote tuweze kutumia chini ya utaratibu mmoja. Sasa kwenye unapotaka kuchimba kisima, kwa mfano kitu cha kwanza sisi tunataka uhalali wa wewe kuwa mmiliki wa eneo ambalo unaenda kuchimba kisima. Kwa hiyo kwa mfano mkurugenzi wa halmashauri, chini yake pia kuna wataalamu wa ardhi. Kama ardhi ile umeipata kwa njia za kimila au kwa njia za umepewa hati na serikali, iko pia ni kigezo mojawapo kwamba eneo hili unaloomba kutaka kuchimba. Kwa hiyo kwanza tunategemea tupokee maombi kutoka kwako, lakini ndani ya maombi ukithibitisha kwamba eneo unaenda kuchimba ni la kwako na kuwe na kiambatisho cha kuthibitisha hilo. Lakini
hicho kiambatisho ni kipi?
Sasa inawezekana ikawa ni nakala ya hati, inawezekana ni ridhaa ya wewe ya kimila, kama umepewa ridhaa ulinunua kwa makubaliano na kadhalika. So, kwenye jambo hili mara nyingi hatuko very strict, lakini tunaangalia uhalali. Ukishakuwa umepata uhalali, kitu cha pili unataka kuwa nacho au hatua pili tutahitaji ujaze fomu. Fomu ile inakusanya taarifa kwa ufupi kuhusiana na matumizi gani unataka kutumia, unataka kutumia wapi. Tuanze kujua lengo lako hasa ni nini. Unataka kumwagilia, unataka kufuga samaki, lakini unataka kutumia ball kupata maji, unataka kutengeneza kiwanda. Kwa hiyo fomu zile zinatoa summary, zinatoa ufupisho yale mahitaji. Ukijaza ile fomu sasa unapaswa kurudisha kwetu. Kwa mfano kama wewe matumizi yako, wewe ni mtu binafsi na unataka kutumia kwa ajili ya matumizi ya maji ya kunywa nyumbani, fomu ile gharama yake inakuwa ni 60,000. Lakini kama wewe ni taasisi, fomu ile ile inakuwa gharama yake 250,000. Kwa hiyo tunaanzia hapo, na serikali inaamini kwamba wewe mpaka umewaza kuchimba kisima na kwa gharama ya uchimbaji kisima inavyofahamika, gharama hizi ni ndogo sana ukilinganisha na kile unachoenda kufanya. Lakini inajaribu kuwekea utaratibu ili kulinde pia usiweze kuingia kwenye gharama kubwa. Kwa mfano kwenye hatua hiyo ya mwanzo tunaweza tukawa na vitu vya kushauri, lakini hapo unapotaka kuchimba kama ni pako ni karibu na eneo hatarishi. Kwa mfano tunaweza kuambia mapema kwamba hapo sio mahala salama sana kuchimba. Kwa hiyo ukawa umeepushwa na gharama nyingine. Lakini baada ya hatua hiyo tutahitaji ufanyiwe utafiti. Utafiti ambao utatambulisha maji chini ya ardhi yapo, yapo umbali gani. Sasa eneo hili lina watafiti maalum. Wapo watafiti kwenye sekta binafsi ambao sisi tumewapa leseni. Kwa sisi akija mteja mara nyingi tunamwambia pia, tunampa na orodha ile ya watafiti. Kuna Watafiti hawa binafsi ukitaka watumie, ambao leseni zao ziko hai. Lakini pia sisi tunazo vifaa vya kufanya utafiti ambavyo mara nyingi viko hasa kwa ajili ya kuthibitisha kazi za wengine, lakini serikali imeridhia pia tuvitumie kuwafanyia watu utafiti. Na kwa sababu tunao wataalamu na vifaa, kwa hiyo na sisi pia tunafanya utafiti. Kwa mfano sisi utafiti wetu hauna tumeweka standard kwenye miji mikuu ya maeneo tunayosimamia, mfano Moshi, Arusha na Tanga, ni gharama yake ni milioni 1.5.